Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Star Pecos Company Limited.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix, inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Na mtazamaji, ni siku nyingine tena, karibu katika kipindi cha Safari Njema. Na ni kipindi ambacho kinakupa fursa basi ya kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu usafiri pamoja na usafirishaji. Wiki iliyopita nilikuahidi ya kwamba hii leo tutaendelea. Bado tupo katika shirika la reli Tanzania TRC, na hii leo nimekuambia kwamba yale ambayo tuliyazungumza kipindi kilichopita, leo basi tutaingia ndani, tutasafiri pamoja, tuone mandhari, lakini zaidi ya yote ni kutalii kupitia shirika la reli hapa nchini Tanzania TRC. Jina langu ni Anet Nyoni, ambatana nami. Mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, safari imekwisha anza. Nilikuahidi ya kwamba kipindi kilichopita kwamba siku hii ya leo tutaingia ndani kabisa ya usafiri huu wa treni kujionea namna ambavyo safari inakuwa, lakini pia zaidi ya yote ni swala zima la kutalii bwana. Tunasafiri, lakini mwisho wa yote ni kwamba tunatalii kuendelea kuangalia mandhari nzuri kabisa ya nchi yetu ya Tanzania. Na hapa niko na mmoja kati ya wasafiri, nitazungumza naye kidogo tu, yeye aniambie kuhusiana na usafiri huu wa treni. Kwake yeye una tofauti gani pengine na usafiri mwingine wa vyombo vingine ikiwemo labda magari, pengine usafiri wa kwenye maji, kuzungumzia meli ama tena vivuko vingine, ama hata usafiri wa ndege. Baba, habari yako?
Habari yangu nzuri, habari ya kazi.
Njema kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sauro Kasanga.
Na unaelekea wapi?
Mimi naelekea Tabora.
Pengine tuzungumzie kuhusiana na usafiri huu wa treni. Wewe unaweza kuuzungumzia vipi?
Usafiri wa treni ni mzuri kwa sababu ni mimi naweza nikasema ni salama zaidi kuliko usafiri mwingine zaidi.
Na unapokuwa umepanga safari ya kusafiri, ni kitu gani hasa unakuwa unazingatia katika safari?
Vitu ninavyozingatia mimi mwenyewe ni kujiandaa mimi mwenyewe binafsi kwamba nasafiri, lakini pia nafuata taratibu za shirika la reli kama kufanya booking, kukata tiketi, nadhani na kusafiri.
Wewe ulikata tiketi kwa namna gani? Ulikuwa kutumia mitandao ama ulienda tu pale TRC ofisini ukakata ama ilikuwaje?
Nilitumia mtandao. Nililipa kwa njia ya mtandao, alafu nikaenda nikachukua tiketi yangu.
Unazungumzia sasa utaratibu huo wa kulipa kidigitali.
Utaratibu ni mzuri zaidi mno. Mimi ningeshauri tu kwamba shirika lijaribu kuwaelimisha zaidi watu wasisongamane sana pale railway station kwa ajili ya kupata huduma ya tiketi. Waelimishe watu, hata mtu yuko mbali, yuko kijijini, anaweza akalipa pesa yake, alafu akaenda akapata tiketi yake. Ni nzuri zaidi.
Na mimi nikutakie safari njema.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni mmoja tu kati ya wasafiri ambao wanatumia usafiri huu wa treni, anaelekea Tabora, lakini kuna wengine ambao watashuka Morogoro, kuna wengine Dodoma, kuna wengine wanakwenda Kigoma. Basi yote kwa yote ni swala zima la safari njema. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Safari Njema. Kama ambavyo alizungumza afisa pale awali, alizungumzia kwamba usafiri huu bwana, wakati mwingine haukulazimu kukaa na mzigo wako, lakini kuna namna nzuri pia ya kuhifadhi mzigo kama ambavyo mizigo mbalimbali unaona ya abiria imewekwa juu. Lakini zaidi ya yote usafiri huu kama unataka kurekebisha tai, kwenda kupaka makeup na nini na nini, kwenda kujisitiri, kuna vyoo ndani unaweza ukaingia na kwenda kujisitiri na mambo mengine yakaendelea. Yani unasafiri ni kama vile uko nyumbani, unasafiri ni kama vile hausafiri hivi, yani unajua, nafikiri unafahamu zile stress zile za safari, lakini ukiwa humu bwana unapata huduma mbali mbali ikiwemo hizo za kujisitiri. Na mtazamaji, bado tunaendelea na safari na hapa niko na mmoja kati wa wahudumu wa humu ndani ya usafiri huu wa treni. Atatuambia anaitwa nani, lakini pia tutaka kufahamu kutoka kwake ni huduma gani hasa ambazo anazitoa kwa abiria.
Humu ndani kuna section nyingi, ila kwa upande wangu niko upande wa hoteli catering kwa buffet. Kwa huduma ninakuwa natoa ni chakula, maji, soda. Ya, kwa upande wa huku nimechukua vitu viko huku, maji, soda kwa ajili ya kusupply. Kwa maana ukisema watu wote waondoke waende buffet hapatotoshi. Kwa hiyo wengine tunawahudumia huku B1. Ya.
Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unapita abiria akitaka chochote kile, na maana yake anakushtua wewe, alafu unakwenda kumletea.
Ya maji, soda, akitaka bia ndo anainuka anaenda kule kule. Maana hatuchanganyi kuwaweka walevi na watu wengine. Kulingana na kila mtu anakuwa na dini yake, kwa hatuwezi kuwaweka wote hivyo. Anajisikia ni mlevi, anaenda kunywa kule.
Na pengine gharama ni affordable, mwananchi wa kawaida tu kabisa anaweza akapata ama akala chochote kile anachokitaka.
Gharama kidogo ina tofauti kwa sababu humu chakula kwa upande wa wali na nyama ya ng'ombe ni shilingi 3000. Kwa nyama ya kuku ni shilingi 5000, kwa samaki ni shilingi 4000. Kwa kuna wengine hiyo bei kidogo ina cost. Kwa anaona mtu bora avumilie mpaka Morogoro, chakula angalau chenye nafuu 1500, 1000. Sisi maji haya tunauza ni shilingi 1000 moja, haya maji ya lita 1.5. Ambako wengine wameshazoea huku kwetu Dar es Salaam tunakotoka maji ni shilingi 500, shilingi 600, 700. Kwa atafanya nini sasa? Na kulingana na safari inabidi tuwachukue hivyo hivyo. Kwa hiyo nao ni changamoto kwa upande wao abiria ambao wanatofautiana uwezo. Yeah.
Sasa inapotokea kwa changamoto hiyo ambayo imezungumza, mtu labda akapungukiwa kidogo, kwa namna ambavyo pengine mnamsikiliza ama kumsaidia ama inakuwaje
Kwa design kama hiyo kuna wengine mtu wajawazito, wengine na watoto, na kweli ukimwangalia mtu kweli anakuwa na shida. Kwa hiyo inabidi sasa mimi muuzaji ndio niweze, bwana una shilingi ngapi? Bwana mimi na 500. Unamsaidia maji haya kwa kile anacho ambacho anacho, au mtoto analia njaa, treni imepata emergency njiani, tumeshindwa kufika kituo kwa wakati, bana nisaidie mimi chakula cha bila hata mboga, yani naomba tawali mkavu, basi unamsaidia hata na mboga mboga za majani, mchuzi kwa shilingi 2000, 1500 unampa ya.
kwa kile ambacho anacho.
Ila sio kwamba kile kiwango kilichopangwa basi ndio hicho hicho tu.
Ndio hicho.
Hapana, tunashuka kulingana na mtu jinsi alivyo, ila kwa standard uliowekwa ni hiyo niliyokuambia. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie safari njema, tusafiri wote salama.
Nashukuru, karibu kwetu Kigoma.
Naelekea Kigoma.
Yeah, hii safari mpaka Kigoma.
Mpaka Kigoma moja.
Yeah.
Tunasonga mbele na kipindi cha Safari Njema, bado nikiendelea kuzungumza na abiria ambao tuko nao humu ndani, tunasafiri wote kwa pamoja wakielekea maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania. Baba, habari yako?
Salama. Sasa nazungumza na Edward Msalaba.
Nazungumza na nani? Wewe ni abiria ama unahusika pengine humu ndani?
Mimi ni abiria.
Usafiri tu huu wenyewe wa treni, wewe unauzungumziaje?
Usafiri wa treni ni mzuri na wenye usalama zaidi.
Unaposema wenye usalama zaidi, pengine unamaanisha nini? Labda mtazamaji naye aelewe.
Maanisha kwanza hii haina hauko sawa na usafiri wa basi kwamba si mwendo wa kasi nini, ni mwendo wa kawaida. Labda itokee tu kama bahati mbaya.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, bado tunaendelea na safari tukiwa ndani ya treni.
Nadhani mara hii utashangaa kidogo, mbona mazingira kidogo tofauti hapa bwana. Ni buffet, sehemu ambapo abiria tumbo likorofishe kidogo, njaa inauma, unasikia kiu, unasikia nini, unataka kimiminika, unataka chakula. Ni sehemu ambapo basi unakuja kukaa hapa na kuagiza kile ambacho unakitaka. Wapo mashef mahiri kabisa. Kuna vyakula vya kila aina, vya kila namna pia utavipata hapa. Na nikiwa nasubiria na mimi kile ambacho nimekiagiza, niko na mwenyeji wangu pia hapa, naye tutapata kuzungumza naye, lakini zaidi ya yote atuambie anaitwa nani na anafanya nini hasa humu ndani ya hii treni. Habari yako?
Mzuri, habari ya kazi.
Safi kabisa. Nazungumza na nani?
Mimi naitwa Ibrahim Ismail Naeka.
Ibra, wewe ni nani humu ndani?
Mimi niko kama ni technicians upande wa mawasiliano. Ina maana abiria kwetu kama ni usiku hawezi kujua wanashuka wapi, wanakwenda wapi. Kwa hiyo tuko katika kufanya communication kati ya sisi na abiria, kuwaeleza kama mko wapi, mnafika wapi. Ina maana mawasiliano yote ya humu ndani mimi ndio nashughulika nayo. Yeah.
Na pengine sasa mnasema technician, kwa naamini mambo yataki ufundi ufundi, labda pengine mtu anataka labda si kuchaji simu, kufanyaje hizo na hizo, mnamsaidiaje katika eneo hilo?
Kwa taratibu waga tunakuwa na mawasiliano aina tofauti. Waga tunakuwa na wifi ambayo mtu kama sehemu ambayo yenye network tuna support ili aweze kufanya mawasiliano kati. Kuna wifi zetu ambazo ziko ndani, yule mtu mimi naweza nikamsupport kumpa password akafanya mawasiliano kwa kwenda kwa kutumia mtandao hiyo ya wifi. Pia mawasiliano mengine ni kama hayo ambayo kwenye kila behewa tuna matangazo, tuna speaker, sio? Kwenye kila chumba pia tuna speaker. Kwa hiyo tuna burudani kama vile za mziki, na tunapa mziki muda wote, na pia kujua kama sasa hivi chakula kimeiva au bado, basi tuna MC ambaye yeye atafanya kazi ya kutangaza kwenye mabehewa yote. Yeye MC atakaa buffet, atakuwa anatangaza, ina maana mawasiliano yake yote yatapita kwenye kila behewa. Kwa hiyo most inapotokea labda behewa fulani halina mawasiliano, kwa hiyo mimi ni kama technician na kwenda moja kwa moja kujua tatizo ni nini na kuyatatua.
Na pengine sasa katika swala zima la hilo upande huo ulipo wa technician, labda ishawahi kutokea abiria labda anasafiri anaenda sehemu fulani, alafu kituo labda kutokana na usiku labda giza haelewi, akaja kwako, namna gani mnamsaidia abiria wa namna hiyo?
Abiria namna hiyo mara nyingi huwaga haijawahi kutokea kutokana na tuna MC ambaye yeye anatangaza kwenye kila kituo na huwaga anawataarifu kabla, sio tunatoka kituo hichi, kituo kinachofuata ni kituo fulani. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanashuka hapo, naomba wajiandae. Most haijawahi kutokea kwa sababu communication ipo kwenye kila behewa na wanatangaziwa. Yeah.
Na mtazamaji, huyo ni technician ambaye tunasafiri naye, tupo naye humo ndani, ambapo jukumu lake kubwa amelizungumza kuhakikisha kwamba mawasiliano, basi abiria ukiwa unasafiri basi unapata mawasiliano kila ambacho kinaendelea humo ndani. Lakini vile vile swala zima la kutangaza kwa vituo, kwa sababu wakati mwingine kuna yule ambaye anasafiri lakini labda kasahau anashuka wapi, ama labda hajui, ama labda network tu inakata ghafla labda kutokana na giza na vitu vingine kama hivyo. Basi wao swala zima wanahakikisha kwamba wanasimamia eneo hilo ili abiria asiweze kupotea ama hata kupoteza kile ambacho labda amesafiri nacho. Katika swala zima la mizigo, ishawahi kutokea labda pengine mtu ameweka mzigo sehemu fulani alafu haelewi, labda hajui, labda pia na yenyewe hilo mnaweza kumsaidia abiria katika eneo hilo?
Kwa mara nyingi huwaga tunatangaza kabisa usalama wa mizigo ni wa kwa abiria mwenyewe. Sawa, na ndio maana huwaga tunaambia mizigo yote ipitie milangoni. Ina maana kusije kukatokea labda mnavyokuwa abiria mko kwenye chumba kimoja watu sita, mtu mwingine akachukua begi la mtu akashusha dirishani. Most pale ina maana wewe utakuwa hujui kama huo mzigo umeenda wapi. Kwa hiyo huwaga tuna taarifa kabisa kama kila mzigo upitie mlangoni, ina maana watu wanaposhuka ili ajue usipitie mzigo dirishani, kwa sababu wizi unatokea mtu akishusha dirishani, ina maana yeye atakuwa ajui kama mzigo umeshuka hapa. Lakini kama wanavyotangaziwa mizigo yote ipitie dirishani, huo wizi unakuwa huwezi kutokea kutokana na mlangoni. Hata yule abiria ambaye ashuke pale atakuwa anaona mzigo gani umeshuka.
La patience et la longueur du temps. Chair de poule, voilà comment tu as grandi. Jean-Louis Namouss, JPS Production.
Bolingo kobondela medosha uma basali basotaka bamira nango.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix. Inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Na pengine tukufahamu kwa jina, unaitwa nani na hasa humu ndani una shughuli gani ambayo unaifanya?
Mimi naitwa Yahya Shabani Kadiba, ni mkaguzi wa tiketi safarini.
Na kinachoendelea hivi sasa ni kitu gani? Pengine ungeweza kutuelezea.
Kwenye ukaguzi, niko kwenye kazi, niko kwenye ukaguzi wa tiketi.
Na pengine zoezi hili ambalo linaendelea, nimeona wakati mwingine mnakuwa mkiojiana hapa na pale, ni changamoto gani hasa ambazo mnakuwa mkikumbana nazo?
Changamoto ziko nyingi, lakini moja kubwa ni hili swala la watu kuto kujua. Maana TRC tumeestablish, tumeanzisha nani za kukata kwenye mtandao. Sasa mtu anakata tiketi kwenye mtandao alafu haipeleki ofisini kwenda kuverify. Ile kwetu ni changamoto.
Na mnafanya kitu gani kuhakikisha kwamba mnatatua hii changamoto, kwa sababu huyo mfumo ndio huo umeshaanza na ni mfumo endelevu?
Tunajaribu kuwaelimisha kwamba watu wanapokutana na kitu kama hicho kikata, anatakiwa aende ofisini pale akafanyia verification, na kuna maswali sisi ya mtego tunajaribu kuwauliza. Mojawapo ilikuwa ni achukua kitambulisho chake na compare na tiketi yake.
Na vipi pale ambapo inatokea unamfuata abiria ambaye hana tiketi lakini yupo ndani kafanikiwa kupanda, inakuwaje vijana wa namna hiyo huwa mnamtendea vipi
Bila anaingia humu ndani akiwa hana tiketi, kuna cha kwanza, ndio maana mimi nimo humu ndani. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kila mmoja humu ndani anakuwa na tiketi yake. Yule ambaye hana, na utaratibu unaofanya ni kulipa nauli yake plus penalty.
bila faini yoyote pengine, ama
Faini anakuwa nayo lazima alipe, kwa sababu ni yeye ameshindwa kukata tiketi. Kwa sababu tiketi zote zinatoka kati stesheni. Sisi ni za ziada tu humu ndani. Kwa wale ambao ni trespass, wale wanaingia bila kuwa na tiketi na dharura vitu kama hivyo. Lakini tiketi zote zinatakiwa zikate stesheni. Sasa mtu anaingia bila kuwa na tiketi humu, lazima alipe nauli husika kwa kituo anachokwenda plus penalty.
na faini hasa waga inakuwa ni kiasi gani?
Inategemea faini kwa madaraja kama ya kwetu kwa mataa ya kula tatu ni shilingi 3000 kwa kila mmoja. Daraja la kwanza na la pili kule, daraja la kwanza na la pili ni shilingi 5000. Tiketi husika.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema, kwa sababu naona bado kuna mabehewa kadhaa hapa.
Asante sana. Karibu tena.
Naam, hongera pia kwa kazi.
Asante sana.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, ni TT huyo alikuwa akihakikisha katika swala zima la tiketi, uhakiki wa tiketi kwa abiria mmoja baada ya mwingine. Nimeshuhudia baadhi ya changamoto ambazo kiukweli wanakumbana nazo wakiwa katika majukumu yao, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba safari inakuwa njema, kila mmoja anafurahia kusafiri, kwa yule ambaye anatoa huduma, lakini pia na kwa yule ambaye anapokea huduma. Kipindi ni Safari Njema, bado tunaendelea kusafiri, endelea kusafiri pamoja nasi. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tumefika Morogoro, mji kasoro bahari. Hapa ndipo ambapo timu nzima ya Safari Njema tutaishia hapa kwa siku hii ya leo. Lakini nikujulishe tu ya kwamba treni hii inaendelea. Kuna wale ambao wanakwenda Tabora, lakini kuna wale ambao wanakwenda Kigoma, kuna wale ambao pia wanakwenda wanashukia Dodoma, lakini yote kwa yote ni kwamba kila mmoja afike kule ambapo anakwenda. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kama ambavyo nimekujuza awali ya kwamba tumeshafika Morogoro, ijapokuwa treni hii bado ina masafa marefu kabisa hadi Kigoma. Sasa nataka kuzungumza na sijui ni muhitaji, kwa sababu kwenye barabarani huwaga tunasema kwamba dereva, lakini pia usafiri wa majini huwaga tunawaita manahodha, na usafiri wa angani tunawaitaga marubani. Sasa sijui huyu Tutamuita nani, lakini yeye atatuambia jina gani hasa yeye linamfaa, dereva, rubani, nahodha ama nani? Tumezoea kwamba wale wanaoendesha vyombo vya moto barabarani tunawaita madereva, lakini majini tunawaita manahodha, angani tunawaita marubani. Wewe tunakuhitaji.
Mimi mnaniita ni pilot.
Nikwambie tu asante kwa sababu umetusafirisha kuanzia Kamata jijini Dar es Salaam na sasa hivi tuko Morogoro. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Na pengine mtupe uzoefu wako katika kazi hii. Una uzoefu nayo kwa muda gani?
Toka 2007. Yeah.
Na TRC ni sehemu ya kwanza kuanza kufanyia hii kazi ama pengine kuna mahala ambapo ulishawahi kufanyia?
Yeah, no, ni TRC. Kwa mara ya kwanza nilikuja kwenye kampuni kama upande wa maintenance of locomotives. Mimi nilibahatika kwenda kusoma Kenya miaka 2 kwa ajili ya maintenance za locomotives kama fundi, fitter mechanics class 1. Yeah. Baadaye tukapata darasa, kampuni ilikuwa inahitaji madereva. Kwa hiyo kukawa na wanahitaji madereva ambao wakaita internal vacancy. Ikabidi tu apply, lakini walikuwa wamependelea wawe na mafundi kwa sababu wakati tulikuwa na vichwa vibovu sana. Kwa hiyo tukabahatika sisi kuchaguliwa, lakini kwa interview tulifanya mitihani tukabahatika tukaja kwenye kusomea udereva. Sababu sisi walisema tutakuwa ni zaidi ya mtu mwingine yote kwa sababu tunazijua hizi, ni mafundi wa maintenance. Kwa hiyo hata ikinibomokea huko njiani I can do anything about it.
Na ni changamoto gani hasa ambayo tuseme mara nyingi mnakumbana nayo katika kazi yako hii ya kwenda rudi hayo masafa marefu Kigoma to Dar? Changamoto gani mara nyingi inakuwa inatokea hapo katikati?
Changamoto unaweza ukakuta kuna kitu kinaitwa obstacles. Obstacles yani ni kizuizi ambacho kiko kwenye line. Let's say kuna ajali chochote kile, au unaweza kuwa fallen of the trees, miti mikubwa imeanguka ukapata obstacles. Sasa pale utaanza kusuffocate kuhusu swala la chakula. Yeah, na tumekuwa tukifikiria kwamba wanatupa chochote wakati tunatembea. Hiyo changamoto ipo. Lakini haipo siku zote, lakini ipo. Au unaweza ukapata crossing moja ndefu sana. Unaweza kutoka hapa Dar es Salaam ukiwa na goods train, acha ya abiria ambako naingia Morogoro na masaa 21. Can you imagine sasa hapo una hela ya kula nini, vitu kama hivyo.
Tuzungumzie transition kuanzia kipindi hicho ambapo usafiri huu wa treni ulivyokuwa na hivi sasa, labda unaweza kuzungumziaje usafiri wa treni hapa nchini kwetu Tanzania compare na miaka ya nyuma hadi hivi sasa?
Usafiri wa treni ukicompare na nchi na siku za nyuma, sasa hivi usafiri umeboreka. Umeboreka. Kwa mfano umeona tumetumia masaa 4 kasoro kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Wakati tulikuwa tunatumia masaa 8 zamani, njia ilikuwa iko mbaya. Lakini kwa uongozi nao na rais wetu njia imeweza kukarabatiwa, tunatembea muda mfupi. Ukiachilia mbali ya obstacle nani issues kama za ajali zinatokea hapa na pale, ni vitu ambavyo huwezi ukavizuia, lakini usafiri ni mzuri, unakwenda kwa wakati, kwa sababu hata ordinary train yenyewe inakwenda kama deluxe. Ordinary train yenyewe inatembea muda huo huo tu. Sema ile inakuwa inasimama zaidi ordinary, lakini sisi hii deluxe haisimami. Kama ulivyoona nikipewa line clear mimi natembea tu. Inatakiwa iende kwa wakati.
Kwa hiyo huo ndo utofauti kati ya ordinary pamoja na deluxe, kwamba ninyi hamsimami kituo hadi kituo, lakini wale wanasimama.
Simama pale usipopewa wanaita authority to proceed, line clear, kwamba hujui nini kiko huko mbele. Kwa hiyo ukiona hujapewa huja exchange na station master line clear, basi unajua kuna kitu. Ila baada kama hamna chochote wanakupa line clear unaenda.
Na mtazamaji, mara baada ya kuzungumza na pilot, kaniambia nimuite hivyo, nimuite pilot. Wao pia ni mapilot kama ambavyo pengine wale wengine waga tunakuwa tukiwaita mapilot, lakini pia na wao pilot. Ama kuna wakati alizungumza kidogo hivi akasema ya kwamba dereva wa treni. Kwa kumbe popote vyovyote vile naweza nikamuita, lakini so long as tu ni yule ambaye ametusafirisha kuanzia tulipotoka Dar es Salaam hadi hapa tulipofika. Lakini pia wao bado wana safari ndefu ya kuhakikisha kwamba nafika salama Kigoma. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kama ambavyo nilikujuza awali, tayari tumeshafika hapa stesheni. Tuko maeneo ya mkoani Morogoro, stesheni ya Morogoro hapa, na tumekutana na mwenyeji wetu. Tutataka kumfahamu yeye ni nani, lakini zaidi yote tufahamu majukumu yake hapa. Habari za kazi?
Ni njema ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Salvatore Kimaro, kwa cheo ni station master. Yaani station master ni mkuu wa kituo cha reli Na kituo cha reli kama Morogoro ni kituo ambacho ni kikubwa kuliko vingine ambavyo unaweza kuviona njiani huko vidogo vidogo. Kwa hiyo tunasema ni depot station, kwamba shughuli za uendeshaji wa abiria na mizigo, mabehewa yanapofika hapa lazima yanafika, yanakaguliwa. Yanapotoka mbali lazima hakikishe kwamba yako vizuri kule kwa alikotoka, inawezekana kunaweza kuwa na mapungufu, basi yanakaguliwa kuhakikisha kwamba usalama wa mizigo iliyobebwa inafika kule ilikotarajia. Pia injini, hapa tuna kituo kikubwa cha kucheki injini, tunaita karakana au workshop. Kwa hiyo injini zote katika system nzima huwa lazima zinapokuwa zinazunguka zina ratiba yake ya kuchekiwa kwa hali tofauti tofauti, ambapo kuna kuchekiwa kwa ukubwa na kule kuchekiwa kwa kawaida kule. Kuna general service na minor, wanaita minor. Kwamba engine inapofika hata kama inaonekana inaenda vizuri lazima ingie ndani kwenye karakana yetu ya shirika letu iweze kukaguliwa na ionekane iko vizuri iweze kupangiwa safari nyingine. Naam. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni kama station master na simamia shughuli zote za mabehewa ya abiria na mizigo yanapofika hapa, nasimamia wafanyakazi ambao wako chini yangu kwa idara ya usafirishaji. Tuna huduma ya kusimamia mauzo ya tiketi kwa wasafiri wetu, na pia tuna huduma ya vifurushi. Ni ile mizigo midogo ambayo haiwezi, inaweza abiria aidha anaweza kaenda nayo kwenye behewa, au ile mingine mikubwa mikubwa tuna behewa maalum ambalo ile mizigo inawekwa alama na ile karatasi wanazopima tunampa karatasi zinawekwa kwenye mizigo ile husika. Kwa hiyo mteja anapofika kule anakoenda anakabidhiwa mzigo wake kufuatana na ile karatasi aliyopimia mzigo, tunaita invoice. Naam.
Na pengine mwisho kama, lakini pengine si mwisho kwa umuhimu, tufahamu ubora wa huduma hivi sasa TRC, pengine ubora uko vipi labda compare na miaka ya nyuma iliyopita?
Kwa kweli huduma zetu zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa, tukianzia na mifumo yetu ya reli, miundombinu ya reli. Nafikiri mmepitia kutoka Dar es Salaam, mmeweza kuona mabadiliko. Zamani treni ilikuwa kutoka Dar es Salaam labda saa 9 jioni inakuja kufika huko saa 8, inatumia masaa 8 kufika hapa. Lakini sasa hivi inaweza kutumia hata masaa 5 kufika Morogoro. Kwa hiyo njia yetu imeboreshwa na tuna mabehewa yetu mapya ya Treni Express, nafikiri mmeiona yako vizuri, na ni treni inayotoka kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma peke yake. Huwa haiendi Mwanza wala Mpanda kwa sababu ya wingi wa abiria walivyoonekana kwamba Kigoma wana njia moja tu ambayo ni ya treni ambayo kidogo inapita kwa uwepesi na kuna unafuu fulani kwenye nauli zetu kulinganisha na mabasi. Kwa hiyo wateja wetu wengi wanaenda Kigoma kutokana na nauli zetu ziko chini ukijaribu kulinganisha na bei ya mabasi kutoka aidha Morogoro kwenda Kigoma au kutoka Dar es Salaam. Ndio. Na mara nyingi tuna wateja hasa kipindi cha msimu ni kuanzia mwezi wa 11 na 12 na Januari, na kipindi kingine tena ni mwezi wa 6, yani tunaposema ni mwezi wa 11 shule zinaanza kufungwa fungwa, na 12 ni Disemba, sikukuu ya Christmas, watu wengi wanakuwa wanasafiri kwenda kujumuika na ndugu zao. Na ile Januari pia ni kipindi cha shule kufunguliwa, kwa hiyo tunakuwa na wasafiri wengi sana. Kidogo sasa hivi ndio tunaishia ishia hivyo, lakini hapo katikati tulikuwa na wasafiri wengi sana. Na kipindi kingine mwezi wa 6 na mwezi wa 7, yani shule zinapofungwa na unapofunguliwa. Naam.
Na mimi station manager ni kushukuru kwa muda wako na zaidi sana pia kushare hiko ambacho ninyi TRC mnakifanya hasa hapa kwa mkoa wa Morogoro, na nikutakie majukumu mema.
Asante, na mimi nawakaribisha tena pindi mtapopata na nyinyi yoyote, naomba mfike, tutaweza kuwajulisha maendeleo mazuri ya huduma tunazozitoa na yajayo yanafurahisha tunakoenda. Nafikiri mtasikia na SGR itaanza hivi karibuni.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, niseme tu ya kwamba siku hii ya leo tunaishia hapa, na zaidi ya yote tuwashukuru wale ambao wametupa nguvu kuhakikisha kwamba basi kipindi hiki kiko hewani. Ni Starpeco Company Limited, ni watengenezaji hawa wa teknolojia mpya kabisa ya lami baridi, lami ambayo ni rafiki wa mazingira katika swala zima la kutengeneza miundombinu ya barabara, lakini pia hata kama kwako unataka uweke lami hivi kwa ajili ya parking ya gari yako, unaweza kutumia teknolojia hii mpya ya lami Baridi kutoka Starpeco Company Limited. Na zaidi ya yote tunashukuru shirika la reli hapa nchini Tanzania TRC kwa kweli kwa kuturuhusu kwanza kusafiri nao kuanzia jijini Dar es Salaam hadi hapa ambapo tumefika jijini Morogoro. Nikwambie tu ya kwamba mtazamaji, huu sio mwisho, bado kuna mambo mengi tu ambayo tutaendelea kuyapata kutoka shirika la reli hapa nchini Tanzania TRC. Jina langu ni Anet Nyoni, lakini niwashukuru wale ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa maana ya mwandaaji wangu wa kipindi hiki, big producer mwenyewe Brother Africa, na bila ya kumsahau mpiga picha wangu Waziri Suka. Na jina langu ni Anet Nyoni, na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa. Nikuage kwa heri kwa sasa.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Star Pecos Company Limited.